Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an sura ya 5 aya yake ni ya 3.
5:3 Qurani.
Leo
Mambo kama haya sasa.
twende now.
Inasema hivi 5:3, nimeikamata hii hapa, inasema mwalimu wangu.
Leo
Leo nimekukamilisheni dini yenu
sio Muhammad, Mungu anasema leo nimeikamilisha dini yenu Waislamu. Twende.
na kukutimizieni neema yangu
Kisha mimi Mungu nimeitimiza neema yangu.
na nimekupendeleeni
Sio Muhammad, Mungu mwenyewe anasema nimekupendeleeni Uislamu.
Uislamu uwe dini yenu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Muhammad ameleta Uislamu lakini hakuanzisha Uislamu. Kwa maana ndugu yake Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, na nimetoa andiko hajapinga hata moja. Ubarikiwe sana. Quran sura 22 aya yake ya 78. Hii ndio elimu. Usikurukaruka hapa na dini ya wazungu wewe. Twende.
Hii ndio elimu bora, sio bora tu elimu.
Si bora tu elimu.
22 inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
78. Naam. Asante. Twende.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Ametuchagueni tuwe umma ulio bora.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini hii.
Asante.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii ni mili ya baba yenu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Yeye Mwenyezi Mungu, yaani Mwenyezi Mungu ametuita Waislamu tangu vitabu ya zamani huko,
na katika Qur'ani hii pia
na katika hii Qur'ani pia.
mmeitwa jina hilo.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hiyo unaona pasta akasema Waislamu ni washirikina. Wewe 8:2 Qur'ani. Qur'ani haisomi hivyo.
8:2 Qur'ani.
Akasema Waislamu washirikina, Qur'ani haisomwi namna hiyo. Qur'ani iko na wenyewe. Na ukitaka kuelewa Qur'ani mpaka uvae kanzu, sio suti na tai. Kwa maana Qur'ani ni bahari kubwa. Ukiingia baharini na suti na tai unazama. Ukiingia na kanzu unaelea juu juu namna hii, because kama baluni. Wewe namna gani bwana? Soma andiko.
Habari ameipata. Inasema hivi, hakika walioamini kweli
Twende. Hakika walioamini kweli kweli.
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu, basi hawana kuamini mizimu
Asante. Ubarikiwe. Asante. Hawa ni kuamini kweli, hatuamini mizimu wala mapango wala mashetani.
wala pango wala sheitani wala makaburi.
Hao ndio Waislamu kweli, hakuna kuamini vitu kama hivi. Hao ndio Waislamu. Kisha akasema kama wewe ni Mkristo usione haya, mtegemee Mungu katika jina hilo. Akatoa kitabu cha Petro wa kwanza 12:23. Sasa huyu Petro huku muelewa alikuwa ni nani? Nipigie 16:23 kitabu cha Mathayo.
16:23.
Ndio unakuta kanisa la kwanza kuanzia duniani imeanzia Vatican Rome, mahali Petro alipozikwa. Petro alizikwa kichwa chini, miguu juu. Kanisa ikajengwa hapo la kwanza ya Warumi.
Hajawahi kusikia hilo, hajawahi sikia.
Hata habari, Petro alizikwa ndani ya kaburi, kichwa chini, miguu juu, na hapo ndani ya kaburi yake ikajengwa kanisa. Na ndio zinaitwa
Peter Square.
Peter Square. Soma andiko.
Inasema hivi, akageuka akamwambia Petero, nenda nyuma yangu sheitani wenye.
Yesu akamwambia Petro, nenda nyuma yangu. Hala, na ninakuta kiti ya shetani kiko wapi? Kwa maana kanisa ya kwanza imejengwa juu ya nani?
Kanisani ya Petro sheitani.
Na Petro. Yesu amwita nani? Jamani wa Kristo, mwana kwa shetani huko. Tutawahubiria mpaka lini? Msikiti si ni hapa nyumba ya Mungu. Kanisa kwa ameni, msikiti kwa nyumba ya Mungu, kanisani ameni. Na Mungu ashatoa tahadhari mapema 11:17 Wakorintho wa kwanza.
11:17.
Wewe kama unataka kubaki huko, sikiza hiyo andiko. Twende.
Haya, inasema hivi, maamuzi ni yako.
Na
Inasema, lakini katika kuagiza haya
ndio. Lakini kwenye kuagiza haya
si wasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida, bali kwa hasara,
mnakusanyika, bali tulia. Biblia inasema kuna watu wanakusanyika sio kwa faida, bali hatujui ni kwa bunge ama ni Uhuru Park ama ni wapi.
bali kwa hasara.
Endelea.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Ala, Biblia imesema wanakusanyika si kwa faida, bali kwa hiyo mkutano iko wapi?
kwa hasara, kanisani
Kwa hivyo ukienda unapata nini?
Hasara kubwa mchana tena peupe.
Simwame huko. Kujeni kwa faida. Qur'ani 3:85.
3:85 Qur'ani inasema hivi, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Hiyo ndio faida. Now, na anayetaka dini, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
Mungu hataikubali siku ya Kiyama, naye siku ya malipo.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na Biblia imesema ukienda gerezani unapata nini?
Unapata hasara,
Na Mungu anasema ndani ya Qur'an, ukifuata dini ambayo si ya Uislamu unapata,
unapata hasara bila shaka.
ina maana faida ni uwe nani?
Muislamu.
Ili upate faida, la sivyo ni motoni. Na Wakristo sikie kwenda motoni, fikiri kwenda kuchukua chips na chicken, waenda kuungua, waenda kuchomeka. Hameni mapema. Qur'an sura ya pili aya 133
Haya, 1:130 inasema, na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
130. Nzuri zaidi hiyo. Hey, this is a question. Mungu anauliza, ni nani alijitenga na mila ya Ibrahimu
akaichukia dini hii ya Kiislamu
akaichukia dini hii ya Kiislamu?
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
Hey! Ndio Mungu asema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin.
Kana minal mushrikin
Wakristo jamani, mimi nilikuwa Mkristo kama nyinyi. Babangu ni bishop mkubwa sana wa kanisa ya New Apostolic Church. Nilikuwa mwimbaji kule miaka 6, nikahama kwa maana kule hakuna mpango, kule ni kutafuta pesa tu.
Dakika moja.
Hey. Kwa hivyo Wakristo innocent, karibuni.
sana.
Ya mwisho hapo hapo sura ya pili aya 138.
Na 3 2:138 safi, inasema hivi, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Hey. Twende maliza. Now, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu ambaye ametupamba nalo.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Mungu anasema basi kuwe na nyinyi Waislamu.
Na ni nani aliye mzuri wa kupamba kumliko yeye Mwenyezi Mungu?
Na ni nani aliyekuwa mzuri wa kupamba kuliko Mungu?
Na sisi tunamwabudu yeye peke yake.
Unaona mambo mazuri kama hao. Sasa unaona bibi mbili mbili, tatu, nne. Unaona eh? Ukienda Narok bibi moja iko hapo. Hapo Wasonyiro bibi moja iko hapo. Bado moja. Namaliza vizuri, nipigie 24 24 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 24:24 inasema hivi,
24 24 Mathayo. Hebu angalia, leo akikufa kiongozi mmoja kama ni MP ama ni governor, baada ya siku mbili anakuja mwanamke. Hata mimi alikuwa mimi ni bwanangu. Au ukiangalia watoto ni copy ya baba mwenda zake. Alikuwa na bibi moja, tunajua bibi moja, lakini akikufa wanakuja wengine wawili. Mpango wa kando wa Kristo acheni naye. Uislamu ni dini ambayo iko wazi, imetupatia freedom wa kuoa wawili, watatu, hadi wanne. Si unakaa dakika moja alafu unakuwa na mpango wa kando. Wacheni mpango wa kando wewe. Na hakuna mwanaume wa bibi moja wa Kristo mchanganye na mabasa. Anakuambia nakupenda lakini Mungu ana mpango wa kando. Wacheni mambo yenu. Mkubali kina mama ongea wawili wawili. Mungu awabariki.
Asante mwalimu, na umetumia dakika zako 20. Nafikiri upande zote mbili tulikuwa tunaangalia time zilivyokuwa zikielekea. Basi watazamaji na wasikilizaji katika mji huu, nafikiri mmemwelewa mwalimu namna alivyokuwa akiongea. Bado hoja zake ameziweka pale pale. Ndacha hakupinga hata moja, isipokuwa alichokuja kufanya Ndacha ni kujaribu kupinga na kujaribu kusukuma, lakini hakupinga kimaandiko hata moja. Kwa hivyo nataka nimkaribishe mwenyekiti mwenza aweze kumkaribisha mwalimu ambaye naye atatumia dakika zake 20, halafu tuende katika utaratibu namna ulivyopangwa. Karibu mwenyekiti mwenza.
Nadhani nitampatia mwalimu wangu azungumze kwa dakika 2, alafu aweze kukaribisha mwalimu.